Mwanaharakati wa Marekani Charlie Kirk, mshirika mwenye ushawishi mkubwa wa Rais Donald Trump, ameuawa kwa kupigwa risasi siku ya jana Jumatano alipokuwa akizungumza katika chuo kikuu cha Utah. Mamlaka ilithibitisha kuwa hakuna mshukiwa yoyote aliyetiwa kizuizini baada ya shambulio hilo la adhuhuri katika chuo kikuu cha Utah Valley University huko Orem, wakati wa hafla iliyohudhuriwa na watu 3,000. Na baadaye taarifa ya polisi ilisema kuwa wanaume wawili walikuwa kizuizini huku mmoja akihojiwa na vyombo vya sheria kabla ya wote wawili kuachiliwa. Aidha, mhalifu pekee aliyeshukiwa kufyatua risasi moja iliyomuua Kirk alikuwa mbali katika paa kwenye chuo hicho, kwa mujibu wa Bill Mason, kamishna wa idara ya usalama ya umma Utah, katika mkutano wa wanahabari saa 4 baadaye, huku msako wa kumsaka mshambuliaji huyo ambaye gavana wa jimbo hilo amesema kuwa ametekeleza mauaji ya kisiasa ambazo kwa kawaida zilivuta umati mkubwa wa wanafunzi kualika waliohudhuria na kufanya.